Haya, jinsi gani ya kumix unga wako nitakuonesha. Ni hivi. Unatengeza uji wako kama ndio utapika uji, kama ndio sijui unatumia nini kumpa kutengeneza chakula chake mtoto. Let's say kwangu mimi ninatumia unga wa kesi ambao huwa si haupikwi. Unga huu kama unavyouona, unga ni unavimba. Ni unga ambao nimeutengeneza, yani unasemaje pre-cooking, yani before sijausaga nimeweka vitu vyote nikavipika kwanza ndio nikasaga ukawa unga. Kwa hiyo ni kidogo tu unaweka kama hivi kutokana na ujazo wa mtoto wako, alafu utaweka maji ya moto. Maji ya moto hapa tunafanyaje? Either unaweza ukachemsha maziwa ya moto ukamixia, ama ukachemsha maji ya moto ili tuje tuweke ile juisi yetu. Ile ni milkshake, ile tuweke juisi yetu ambayo tutaimix humu. Ehe, kwa sababu humu na tengezea maji ya moto, sitengezei maziwa kwangu mimi, kwa sababu humu nimeweka kila kitu ambacho kinahitajika. Na vile vile kama kwa wenyewe wateja wangu ambao mnatumia huu unga wa kesi, kwa hiyo kwenye ule mchanganyiko wetu hautakuwa na haja ya kuweka pumpkin seed, kwa sababu pumpkin seed ni mbegu za maboga tayari nitakuwa nishaziweka kwenye unga. Unga huu ni mzuri, unga kama unga ni mzuri, una virutubisho vyote ambavyo mtoto anahitajika kuvipata. Vile vile wewe kutengeneza kawaida kama sio kumix hivi, wewe unatengeneza tuna maziwa ya moto na vile vile hauweki sukari, tayari kila kitu kiko humu. Unaona, yani inaokoa muda, unaokoa gharama, yani huweki sukari ambao ni tofauti na ungekuwa umepika jikoni lazima upime sukari. Hapana, huu hauweki sukari. Kwa hiyo unatengeneza tu kama ulivyo hivi. Unahakikisha the more unavyoweka maji ya moto taratibu taratibu ndio unaiva vizuri. So unaona jinsi ulivyo? Unaona hapo? Yani unaona kabisa kwamba unaiva vizuri. Vile vile huu uzuri wa huu unga bwana, unakaa tumboni muda mrefu. Si watoto tu wadogo. Hata mtu mzima, mama mjamzito unatumia unga. Kwa kweli nimeutumia sana, nimeutumia sana tu wakati niko mjamzito, na ulinenepesha mimi pamoja na mtoto aliyeko tumboni. Yaani ulinipa afya. Uzuri wa huu unga haumnenepeshi mtoto kupita, yani kupita kiwango ambacho anatakiwa kliniki. Unauona unga wangu ulivyo? Unaona jinsi uji ambavyo tayari umelainika. Huu uji unamfanya mtoto anakuwa na uzito ambao unahitajika. Mimi pia ni mama, kwa hiyo watoto wangu wamekuzwa na huu uji, haujaanza leo. Kwa hiyo kama wewe haujawahi kujaribu, karibu utaupata. Haya, unaona jinsi tunavyo mix hapa. Tuna mix hapa vizuri kabisa. Mimi hapa nimereplace, badala ya kutengenezea maziwa nimetengenezea maji ya moto, alafu na kuja kumwekea ile sheki yetu, milkshake yetu. Unaona jinsi ilivyo. Kwa hiyo hii ni kwa mtoto ambaye hapendi kula. Kama mimi kijana wangu ukitengeza vitu kama hivi, ukasaga vitu kama hivi, hanywi. Yani hanywi. Kwa hiyo ninachofanya, nachomuibia, namuibia, naweka humu kwenye uji wake, nampa. Haya, huu ni huu unga hapa, huu uji hapa nautengeneza, nimeutengeneza ni mwingi. Nimeutengeneza hivi kwa sababu ya mtoto wangu huyu mkubwa na miaka 5. Kwa hiyo naona hii ndio size yake. Ila kwa mtoto mdogo, kwa sababu unga unavimba cha kwanza. Ukiutengeneza vizuri kama nilivyofanya hivi, unavimba sana. Unaona kama hapa bado nitahitaji kuweka kitu ambacho ni chepesi ili nipate.